Hello, good morning everyone. Good morning. Welcome to this channel which is educational, and today we are going to learn about greetings. Karibuni sana wapendwa katika channel yetu ya mafunzo ya lugha. Hapa leo tutakwenda kujifunza salamu, salamu kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kwa kuanza tutaanza na lugha ya asubuhi ambayo tunaitumia kwa salamu. Greetings in the morning, kwa maana ya asubuhi. Morning maana yake ni asubuhi. Katika asubuhi tunasema good morning. Good morning, hii ni salamu rasmi ambayo kila mtu anaweza kuitumia. Good morning ambayo maana yake good morning ni habari za asubuhi. Habari za asubuhi, ukiangalia upande wa kulia juu pale nimeweka hi hi. Hi inaweza ikachukua nafasi ya good morning. Unaweza kwa mtu ambaye ni wa karibu sana, umezoeana sana, unaweza ambaye sio rasmi, unaweza ukamsalimia hi, unaweza kumwambia hi naye akakujibu hi, lakini rasmi kabisa unatumia good morning naye anakujibu good morning, na unaweza ukatumia maneno ya kuongezea kama jina lake huyo unayemsalimia. Unaweza ukasema good morning Peter, good morning Mary, au kama ni rafiki unaweza ukamwambia good morning my friend, good morning my friend, habari za asubuhi rafiki yangu. My friend maana yake ni rafiki yangu. Habari za asubuhi rafiki. Pia kama tunavyoweza kusikia hapo awali, unaweza ukatumia majina mbalimbali. Hapa nimetumia Peter au Mary au yeyote yule, anaweza ikawa Mabula, Juma, Joseph na kadhalika. Good morning Peter, naye anaweza akakujibu good morning Mary, akakutaja jina lako na maneno mengine akaendelea ambayo tutayaona huko baadaye. How are you na yenyewe inatumika kama mwendelezo wa salamu. How are you kwa maana kwamba hujambo. How are you, na yeye anaweza akakujibu akakwambia I am fine. Tutaziona huko mbele. How are you, how are you. Haya ina maana kwamba unamuuliza haujambo au unataka kujua habari zaidi kuhusu yeye. How is your family? How is your family? Kwa maana kwamba hapa unataka kujua kuhusu familia yake kama haijambo. Familia haijambo? How is your family? Familia yako haijambo? Familia haijambo? How is your family? Na hii how is unaweza ukaitumia kuuliza vitu mbalimbali. Kwa mfano, how is your business? Biashara zako zinaendaje? Biashara zako zikoje? Zinaendelea vizuri? How is your business there? Biashara zako zinaendaje? How is your business? Na mambo mengine unaweza ukauliza. Sasa haya ni majibu hapa chini. Kwa mfano hapa naposema I am fine, yani hapo unapomuuliza how are you, yeye atakujibu atakwambia I am fine, kwa maana kwamba anasema si jambo, anasema si jambo, tuko pamoja. Utamuuliza what about your family, how is your family? Atakujibu my family is fine, familia yangu haijambo. Ukimuuliza how is your business, anaweza kukwambia my business is good, biashara zangu ziko vizuri. Unaona, kwa na kadhalika. Lakini kama sio vizuri itakuwa ni opposite, they are not fine. Kama sio vizuri, my family is not fine, ina maana kwamba badala ya is fine anaweka is not fine. Kwa hiyo ndo salamu hizo kwa ujumla kwa asubuhi unatakiwa utumie salamu za namna hiyo kwamba morning, good morning au hi, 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 how are you? I'm fine. Hi, hi, how are you? I'm fine. Okay, good morning my friend, rafiki yangu. Good morning fulani. Good morning fulani. Good morning, how are you? I'm fine. Hiyo ni salamu ya kawaida kabisa kwa mtumiaji wa lugha ya Kiingereza na Ni hatua ya kwanza katika kujifunza Kiingereza. Lazima utakiwa ujue salamu. Unapofika sehemu fulani umeenda, lazima ujue namna ya kusalimia na kuweza kujuliana hali. Mpendwa, dhumuni la video hii ni kujua hasa matamshi. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia hii video, jaribu kurudia yale matamshi ili uweze kuyamaster vizuri. Hii ni video ya kwanza, zitaendelea mpaka kwenda kwenye level za juu kabisa. Nashukuruni sana, na kama umependa kliki like, alafu pia uweze kusubscribe. Karibuni sana.